تكثر من الحمد في النور والظلام. فرأت في منامها رجلا أخذ بيدها يا لها أشد بياضا من اللبن وأحلى من الأشربة العسلية. وقال اشربي يا حليمة. شربت فقالت له من أنت؟ قال أنا الحمد الذي كنت تحمدين الله به في الشدائد والخطوب العظام. يا حليمة لك البشرى برضاة سيد المرسلين وخير البرية. فاكتمي أمرك ولا تظهري شأنك، فانطبعت مسرورة مسرورة من رؤيا المنام. وكانت حاملا فوضعت حملها وهي تأكل من نبات الأرض وأعشابها الطرية. كانت مع ذلك في غاية الصبر ونهاية الشكر والرضا بالقضاء والقدر والاستسلام. اللهم أجر قبره بالتعظيم والتحية، واغفر لنا ذنوبنا والآثام. اللهم صل وسلم وبارك.
وصلاح الجسد والروح والتوبة النصوح وغفران الذنوب واستر العيوب وقض الديون ويفرج الكروب ويرضى عنا وعن جميع المسلمين، وبنية الشفاء ودفع البلاء والوباء والعلاء وعلى نية تيسير كل عسير، الطف بنا فيما جرت به المقادير، والفرج العاجل لجميع المسلمين، وتنوير القلوب مع التقى والغنى والعفاف والهدى جامعة وشاملة، ولكل نية صالحة نواها الحاضرون إلى حضرة سيدنا محمد المصطفى. الفاتحة. يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل قصير، ويا صاحب كل فريد، ويا مغني كل فقير، ويا معمان كل مخيف، يسر علينا كل عسير وتيسير العسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير، حاجاتنا إليك كثير، حاجاتنا إليك كثير. اللهم إني أخاف منك، وأخاف ممن يخاف منك، وأخاف ممن لا يخاف منك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أحرسنا بعينيك التي لا تنام، واكنفنا بكنافك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقاتنا ورجاؤنا. يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا دار الهالكين، يا دار الهالكين.
اللهم رب الناس أذهب الباس، اشفي أنت الشاف، وعافي أنت المعاف، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله.
مولانا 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 ترحم مولانا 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 ترحم مولانا مولانا بسم الله twanza Maulana kwa jina lake Taala Maulana twapenda kuzieleza Maulana sifa zetu mwana pia Maulana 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 turhamu Maulana Maulana tutafasiri maana Maulana tufumu ya Maulana Maulana الحبشي القطبين مولانا خليفة ومصفي مولانا مولانا Bismillah. Bismillah, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tuko katika mapokezi ya Zafa ambayo imekusanya watu wengi kwa kutoka mahala tofauti tofauti, na inshallah kwa mwaka huu wa 2025 Zafa na maulidi haya yanafikia sasa kuwa ni miaka 59. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu abariki Waislamu wanamtukuza mtume wao ili kuweza kupata thawabu na kuweza kufanikisha jambo lao hili la maulidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mji ni mdogo, watu wamekuwa wengi, na wallahi utashangaa kwa baraka za mashaikh zetu, hasa muasisi wetu Sheikh Nuruddin bin Sheikh Hussein Al-Mahmud Ash-Shadhili akiwa na Said Ali Al-Badawi. Kwa hiyo inshallah tunashukuru sana, na umma ni mkubwa, na haya yote mnayoyaona kwa uongozi wa kiongozi wetu Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin bin Hussein Ash-Shadhili Al-Yashruti. Mwenyezi Mungu ampe umri tawil kuweza kuongoza haya. Kwa haya machache, karibuni katika Zafa na Maulidi ya Mgombezi kila mwaka mwezi 12 mfungo 6 Rabiul Awwal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sherehe ya kumsherehekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupo ndani ya Zafa. Zafa hii hatukuanza sisi, walianza malaika wa Mwenyezi Mungu kushikwa tu mimba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia ilifanywa zafa. Mwenye debe anasema baada ya kushikwa mimba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kharaja marusumul jalil linaqibi almamlakati Jibril, ya Jibrilu nadi fi sairi almakhluqat min ahli al-ardi was-samawat bitahani wal-basharat fa inna an-nura al-masnun wasira al-maknun alladhi awjadtuhu qabla wujudi al-ashya wa ibla'u al-ardi was-samaa anquluhu fi hadhihi al-layla ila batni ummihi amla'u bihi al-kauna nura. Ndo akafika mahala akasema, fahatazza al-arshu taraban wastibshara wazdada al-kursiyu haibatan wa waqara wamtala'at as-samawati anwara wadhajjat al-malaikatu tahlilan wa tamjidan wa istighfara. Hii ni mimba yetu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa. Sasa hapo sasa alichukuliwa Bwana Mtume akahudhurishwa kwa viumbe. Qila, kukanenwa, man yakfulu hadhihi dhurrata alyatim allati la tujaduhu qima, wa qalat at-tuyur nahnu nakfuluhu wa naqtanamuhu himmatahu alazima.
Waqalat alwuhush nahnu aula bidhalika likai nanala sharafahu wa ta'dhima. Hizi ni habari mzito, kuzifasiri kwake zinataka wasa, zinataka wasa. Lakini hapa na Alhabib Said Abdullah Darwesh, yeye atazizungumza habari hizi kwa urefu zaidi. Wabillahi tawfiki. Mwenyezi Mungu atufikishe kila kheri. Mwenyezi Mungu ajalie mwenendo wetu huu tuliokuwa nao ila yaumil qiyama. Ngine hatuna mambo yoyote zaidi ya haya. Hatuna mdumange sisi, hatuna rusha roho sisi. Rusha roho yetu ni Mtume Muhammad. Rusha roho yetu ni kumsifu Mtume, ni kumchezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abdullah, uwanja ni wako sasa, wewe unazijua habari za Mtume.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mlikuwa mwaongea na mudiri na hao ndio wanaendesha chuo hiki cha Mgombezi kwa kufundisha hizi fani zetu za maulidi. Mimi nimezaliwa hapa, nimeungana na Sheikh Nurdin toka mwaka 1968 na mpaka sasa maulidi haya ukianzia pale 68 mpaka leo ni miaka mingi sana. Lakini hii zafa hii wanauliza hawa Wahabi, kaianzisha nani zafa hii? Zafa hii ni ya zamani sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina pale alipoingia Madina aliwakuta Mayahudi siku moja wanafanya zafa, na maneno yanayozungumza yanatoka katika Taurati. Na hiyo ilikuwa siku ya Tasua. Ilikuwa siku ya Tasua mwezi 9 Muharram ilifanywa zafa hii. Akaulizwa mafurahia nini? Asema utafurahia kwa kupatikana Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam kuja kutukomboa kwa kumuua Firauna, kututoa katika balaa lile. Lakini wakizungumza mazazi ya Nabiullahi Musa pale alipokuwa Mwenyezi Mungu anamueleza mazazi ya kupatikana Musa, na ilikuwa ndio zafa yao ile siku ya Tasua. Mtume alifuata zafa ile akawaambia hivi, sisi ni bora kwa Musa, na hivi sasa ndiyo siku ile, siku ya mwezi 10 baada ya sikukuu yao hii, siku ya mwezi 10 Muharram wakafunga. Aya zasemaje? Anaambiwa Musa na Mungu, walaqad mananna alayka marratan ukhra, hakika tumeneemesha kwa mara nyingine kwako wewe. Mama yako alipokuwa wewe uko tumboni, alipofanya mashaka ya Firauna anachinja watoto wa kiume, kipande hiki ndiyo Musa yuko tumboni, na mama Asia binti Makhzum alipata wasiwasi kubwa kwamba akizaa mtoto wa kiume atachinjwa. Kipande hiki ndiyo zafa yao ikiendelea kuzungumza kwamba mtoto huyu ukimzaa anakfi fi tabut, mtoto huu umtie katika sanduku, falqihi alyawm bisahil, sanduku litie katika bahari, falqihi sahili, itamtupa bahari hiyo, falqihi alyawm bisahil, siku ya mwezi 10 mfunguo 4. Suna hiyo imebaki mpaka leo. Kwa hiyo hatuna haja tena ya kuuliza mtume kama kafuata mazazi ya kusifiwa mtume mwenzake namna hii kwa zafa. Tarehe yasema, fungua Sahihi al-Bukhari katika babu al-Ashura utayakuta haya katika babu al-Ashura, katika hadithi ya Said al-Khudri inasema kana al-yahuda al-Ida, walikuwa Mayahudi wana siku kamili ya sikukuu ya kutukuza mazazi ya Nabiullahi Musa, na zafa imefanikana na mtume kufuata, na duniani leo kote Waislamu wanafunga ya Ashura inayotokana na mwezi 9 na mwezi 10 wamefunga baada ya furaha yao. Sasa hawa Wahabi hawa wanakataa hii, wanasema sisi twapiga jaramba tu. Ni majito ambayo hayakusoma na hayana tarehe, na Qur'ani yao hiyo wanaosoma wanasomeshwa vipande vipande, hakika kama hizi hawapewi manyang'ao yale. Kwa hiyo ndio maana yale kazi yao kiburi na kununa, na wanune mpaka kiyama. Zafa itaendelea hizi mpaka kiyama, na sisi hatutaacha. Tuna ushahidi wa aya mbalimbali, na ukitufuata sisi utayapata haya katika vyuo vyetu na msahafu na hadithi ya Mtume Muhammad.
Nenda mtizame yule anakuchukua, sio sisi. Wewe mtizame yule anakurekodi unaruka.
Naam. Sheikh mwenyewe sasa, Sheikh atoa udhuru. Sasa naona kama chaji imekwisha, tuyaache haya Sheikh. Inshallah taala Mungu atujalie kheri. Sasa bwana, haya mambo ya zafa yanaendelea, na inshallah tuwaomba mwenye mushkili atuone, tutampa dalili katika Qur'an, tutampa dalili katika hadithi. Mtume anasema katika hadithi, tena hadithi hii maarufu, min karamati ala Allah, miongoni mwa utukufu wangu mbele ya Allah, in anni ulidtu maktuna, mimi nimezaliwa hali ya kuwa nimetiwa sunna tayari, walam yara ahadu sawati, na hakupata kuona mimi yoyote nyeti zangu, hakupapasa ngariba yoyote. Ulitu, nimezaliwa mimi hali ya kuwa mimi nimetiwa jando. Ulitu, ulida, maulidi, hii yote inatoka katika kuzaliwa, siku ya mazazi ya Mtume, yaliyotokea kwake ni haya. Kwa hiyo sijui watapita wapi Mawahabi kuyakataa maulidi, ila labda kutokea Qur'ani nyingine au mtume mwingine wa hadithi hizo, na hatapatikana mpaka kiyama. Mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache inshallah taala, na kuomba bwana wewe tusije tukamaliza chaji yako. Haya machache wapelekee, rusha angani, waambie yuko Darwesh ambao ndio babu wa Shadhili, yeye ndio babu wa Shadhili. Masala yote ya maulidi anaulizwa yeye. Msipate tabu na watoto wadogo mkahababaisha maulidi mbida, maulidi mbida, kunyoa asubuhi mbida, ile unyoe mchana saa 6. Haya mambo ya umbea haya hebu yaacheni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Simama hapo, simama hapo wenye nguo.